Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024, Jumapili ya 12 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kitabu cha Ayubu sura ya 38 aya kwanza aya 8 hadi ya 11. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 14 hadi ya 17. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 4 aya ya 35 hadi ya 41. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu aliwaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika Injili tuliyoisikia, neno la Mungu linatualika kutafakari juu ya Yesu Kristo, tumaini letu katika mateso. Maana ya mateso katika Agano la Kale, wana wa Israeli walielewa mateso ni kumkosea Mungu au kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika somo la kwanza tunamwona Ayubu alivyoteseka kwa muda mrefu, haoni tumaini katika mateso yake, mpaka rafiki zake wanamwambia amkane Mungu. Japokuwa Ayubu alikuwa ni mtu mwema na alikuwa anatimiza wajibu wake wote wa kidini na kijamii, lakini alipata dhoruba ya watoto na baadhi ya wafanyakazi wake wakafa na mali yake yote ikapotea. Rejea Ayubu sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Lakini katika dhoruba zote alizopitia Ayubu hakufanya dhambi wala kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, bali aliyaweka matumaini yote kwa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, daima tuwe tayari kupokea hali zote katika maisha yetu, kwani kupitia hali hizo ndipo imani yetu inapokuwa na mwisho kupokea wokovu wa roho zetu. Ayubu anatuambia, je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipatwe na mabaya? Rejea Ayubu sura ya 2 aya ya 10a. Ndugu zangu, daima zoruba katika maisha yetu zitukomaze kiimani na zitufanye tuwe karibu na Mungu zaidi, sio kukimbilia nguvu zingine za giza. Utimilifu wa kukabiliana na zoruba, ugumu wa maisha na changamoto mbalimbali unajikita katika Yesu Kristo. Katika Injili, Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Walipokuwa wakienda, ikatokea zoruba kubwa, lakini Yesu alilala usingizi. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, tunaangamia. Basi Yesu akaamka akaukemea upepo na bahari, kukawa shwari. Rejea Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 37 hadi ya 39.
Jambo la kutafakari, ndugu zangu, sisi katika zoruba zetu za maisha tunamwita nani? Siku zote tukimwita Bwana katika mateso na zoruba zetu, yeye mwenyewe atatuponya, kwani atatuliza zoruba zetu kuwa shwari na mawimbi yote ya maisha yatanyamaza, na ndipo tutakapofurahi kwa kuwa Bwana mwenyewe atatupeleka kwenye bandari tunayoitamani, yaani kupokea wokovu wa roho zetu. Wapendwa, wakati mwingine maisha yetu ni kama kuvuka bahari. Bahari yaweza kuwa mimi mwenyewe, wewe mwenyewe, familia yako, jumuiya yako na hata mahangaiko yako. Katika hayo yote zoruba haikosekani. Ni nani asiyekumbana na zoruba katika maisha yake? Lakini matumaini ndiyo yaliyookoa wanafunzi wa Yesu na Ayubu pia. Basi hii itukumbushe kusafiri pamoja na Yesu wakati wote katika maisha yetu. Tuone haja ya kumchukua Yesu katika maisha yetu, katika mashua na maisha yetu pia. Katika bahari maisha ya kila siku, kwa sababu Mungu ndiye anayejali hali zetu na kutukomboa, hivyo hawezi kutuacha sisi tuangamie. Ayubu katika mateso yake yote aliweka tumaini lake kwa Mungu. Vivyo hivyo nao wanafunzi wa Yesu katika zoruba waliweka tumaini lao kwa Mungu. Ndugu zangu, daima tumwombe Mungu ujasiri wa kuvumilia mateso, kwa sababu katika mateso au dhoruba ndiko kuna utukufu. Hatupaswi kupoteza matumaini kwa Mungu pale tunapopatwa au kukumbwa na dhoruba, bali dhoruba ziwe njia ya kutukomaza na njia sahihi zaidi ya kuungana na Yesu, kwani yeye mwenyewe alitukomboa kupitia mateso. Basi daima dhoruba zetu tuzikabidhi kwake yeye mwenyewe aliye kiongozi wetu, atatuepusha nazo. Basi wapendwa, tumwombe Mungu nguvu ya kuwa na imani ya kweli kwake na kuvumilia mateso au dhoruba katika maisha yetu, kwani yeye hawezi kutuacha, maana aliahidi kuwa nasi hadi mwisho wa nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Petro kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.